Ya kujiendeleza vizuri katika shughuli zangu za taaluma ya Kiswahili, na niliwahi kupata shahada yangu ya pili University of Kansas Marekani, na baadaye nikarudi nikaendelea kufanya kazi hapa, na baadaye nikapata nafasi tena ya kwenda Marekani mwaka 89, na kule nikaweza kumaliza shahada yangu ya PhD University of Columbia, na baada ya hapo nikaweza kurudi nyumbani. Hapa Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili ninafanya kazi kwenye sehemu ya kamusi na wenzangu katika sehemu hii, na tunafanya kazi ya kutunga kamusi la kawaida, General Dictionary. Na mwaka jana, tuseme ya mwaka jana tangu mwezi wa 8 nikateuliwa kuwa mkuu wa sehemu hii ya kamusi. Labda niwape historia fupi kidogo kuhusu Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili. Ni taasisi ambayo imeanzishwa tangu mwaka 63 na imeanzishwa kwa kweli baada ya kamati ya lugha ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa ni kamati ya lugha kwa ajili ya Kenya, Uganda, Tanzania na Zanzibar wakati wa ukoloni mwaka 1930. Imeanzishwa kwa sababu ya masuala ya elimu na hasa masuala hasa kuangalia masuala ya lugha hasa Kiswahili. Kwa hiyo kamati ile iliendelea na shughuli zake, lakini ilipofika mwaka 63 ile kamati ikawa imesimamishwa au ilikufa. Baada ya pale shughuli zake ndio zikaletwa chuo kikuu cha wakati huo ni sio chuo kikuu kamili, ilikuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Afrika Mashariki cha hapa Dar es Salaam, na wakati huo kilikuwa kinaitwa ni Chuo cha Lugha ya Kiswahili. Lakini mwaka 64 Chuo cha Lugha ya Kiswahili kikabadilishwa kikawa ni Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili. Na katika shughuli zake Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili ilikuwa ni kurithi kazi zote zile ambazo zilikuwa zimefanywa na chuo na kamati ya lugha ya Afrika Mashariki. Na kazi muhimu actually hasa ilikuwa ni kuweza kusanifisha lugha ya Kiswahili, na kazi nyingine ilikuwa ni utungaji wa kamusi. Kwa mfano tunajua kwamba katibu wa lugha, katibu wa ile kamati ya lugha ya Afrika Mashariki alikuwa ni Johnson, Frederick Johnson, na yeye ndio alipewa kazi ya kuweka sawa kamusi ambayo ilikuwa imetungwa na Medan na kuifanya iwe ni kamusi sanifu za Kiswahili. Kwa hiyo tukawa na kamusi ya Kiswahili Kiswahili, Kiswahili Kiingereza na Kiingereza Kiswahili. Zote hizi zikiwa zimetayarishwa na Johnson. Kwa hiyo na sisi kazi hizi zilipokuja kwetu kama Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili, ilikuwa pia ni kuendeleza mradi huu wa utungaji wa kamusi. Kwa hiyo kazi muhimu sana katika Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili pamoja na kazi nyingine za utafiti ilikuwa ni kutunga kamusi. Kwa hiyo kamusi ya kwanza ambayo ilikuwa itayarishwe na Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili ilikuwa ni kamusi ya Kiingereza Kiswahili. Walianza, lakini ilipofika mwaka 70 serikali ya Tanzania ikaanzisha Baraza la Kiswahili la Tanzania, BAKITA, na kwa kukaa na vuguvugu kubwa sana la kukipa nguvu Kiswahili. Kwa hiyo kulikuja taarifa kutoka serikalini kwamba mradi muhimu sasa hivi wa kushughulikia kamusi uwe ni mradi wa Kiswahili Kiswahili. Kwa hiyo ilibidi kazi ile ambayo ilikuwa imeanzishwa isimamishwe na watu wakazane sasa kutunga kamusi ya Kiswahili Kiswahili. Kwa hiyo kukawa na wataalamu wengi ambao walikuja wakashughulikia swala hili na waliendelea mpaka mwaka 78 wakawa wamemaliza kabisa mswada mzima wa kamusi ya Kiswahili Kiswahili. Lakini pamoja na kwamba mswada ulikuwa umeshakamilika mwaka 78, lakini kamusi hii ikaja ikatoka mwaka 81, ikawa ni kamusi ya kwanza kabisa kutungwa na wazalendo wa Tanzania wenyewe, na kulikuwa na mgeni mmoja tu anaitwa Rajmund Ole, Yeye alikuwa ni mtaalamu kutoka Poland. Yeye tu ndo alikuwa ni mgeni, lakini karibuni wengi hapa naona ni Watanzania wenyewe. Kwa mfano Hamisi Akida, Mohsin Aldina, Abdulatif Abdalla, David Masamba, Yohana Mganga, George Mhina, Burhani Mkele, Tigiti Sengo, Kedute Temu na Zubeida Tumbo Masabo. Kwa wao ndo waliotunga kamusi hii. Kwa hiyo tangu 81 kamusi hii ipo, inauzwa sana Kenya, inauzwa sana hapa Tanzania. Nasikia Kenya wamesha chapa kamusi hii mara 9, wakati Tanzania nadhani tumeichapa mara 2 tu. Kwa hiyo inaonekana Kenya kuna soko kubwa sana kuliko hata Tanzania. Sasa yako makosa mbalimbali, matatizo mbalimbali ambayo yamejitokeza kwenye kamusi hii, na yote yametokana na kufanya kazi kwa haraka. Vile vile wataalamu waliokuwepo katika jopo hili la kutunga kamusi walikuwa bado hawana uzoefu wa kutosha wa kazi yenyewe, vile vile na taaluma za utungaji wa kamusi ilikuwa si sana. Kwa hiyo kuna mawaidha mengi yalitolewa kuhusu urekebishaji wa kamusi hii. Mwaka 92 ikaja taarifa kutoka Oxford University Press Nairobi, kwa sababu wao ndio wachapishaji wa kamusi hii, kwamba kuna haja ya kuifanyia marekebisho, kitu ambacho ni cha kawaida kwamba baada ya miaka 10 hivi lazima kamusi iweze kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo mwaka 99 kazi ikaanza. Wakati huo mimi bado sijafika, nilikuwa bado niko New York kwa mashahada yangu ya tatu. Kwa hiyo niliporudi hapa mwaka 99 nikakuta kwamba kazi hii ndio imeanza. Nilipoondoka 89 niliacha mswada wa Kiingereza, Kiswahili Kiingereza, kwa sababu nilipoondoka ilikuwa tayari tumeshakamilisha mswada wa Kiingereza Kiswahili. Kwa hiyo niliporudi nikakuta wenzangu wamewacha ule mswada wa Kiswahili Kiingereza, wakapewa shinikizo kwamba tufanye marekebisho, tunasema kudurusu, to revise kamusi hii. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeingia kwenye kazi hiyo, na mwaka huo 93 kukawa na warsha, tunasema warsha ya kudurusu kamusi ya Kiswahili sanifu, tukaifanya Kibaha hapa hapa Tanzania, ambapo tuliwaita watu wataalamu mbalimbali kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Komoro, Zaire, Rwanda na Burundi. Na kila mtaalamu aliyekuja alipewa mada ya kuwasilisha ambayo amepewa kipengele fulani cha kuzingatia katika kamusi hii, ili kuwawezesha au kuliwezesha jopo la kudurusu kamusi hii iweze kupitia ni vitu gani muhimu ambavyo vinatarajiwa viwe vimeshughulikiwa. Kwa hiyo mwaka 93 ule Agosti tukawa na ile hiyo warsha ya kimataifa, na ilipokwisha tukawa tunaendelea na kuisahihisha au kuidurusu kamusi yetu. Kuna vitu viwili vikubwa, japokuwa viko vingi, lakini nadhani ningesema vitu viwili vikubwa katika kamusi hii katika kuirudia. Kitu cha kwanza ni kusahihisha yale kwanza yaliyomo ndani. Kuna matatizo, kuna maneno mengine hayakupewa fasili toshelevu. Kwa mfano unaweza kuambiwa kwa mfano nyani pengine ni au tumbili ni aina ya nyani, basi nafikiri hiyo haitoshelezi. Labda tungependa kujua huyu utamtofautishaje nyani na tumbili au tumbili na kitu kingine. Kwa hiyo kuna matatizo ya aina hiyo ambayo yamejitokeza sana kwenye miti, wanyama, ndege, wadudu na vitu vingine. Kuna maelezo mengine vile vile ambayo ni marefu pia imebidi tuwasahihishe. Kuna maelezo mengine ni ya kurudia rudia, yaani unakieleza kitu mara mbili. Umeshaeleza mara ya kwanza, unataka ukieleze tena, kwa maana kwamba hiyo nayo ni tatizo ambalo linaonekana kwamba limo humu, linatakiwa kusahihishwa. Kuna maneno mengine ambayo tumehisi kwamba sio sanifu, kwa sababu kamusi inasema ni kamusi ya Kiswahili sanifu, lakini bado utakuta kuna maneno mengi ya lahaja, kuna maneno mengi ya lugha yamo humu. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeona kwamba tuvifanyie masahihisho, na hata katika warsha ya Kibaha yalisemwa hayo kwamba kamusi ya Kiswahili sanifu iwe ni kielelezo cha usanifu, isiwe tu tunaita ni kamusi ya Kiswahili sanifu lakini hakuna kielelezo cha usanifu. Kwa mfano masuala ya tahajia yajitokeze, Masuala ya neno sanifu ajitokeze, lakini ukimpa mtu maneno 6, 7, 8, sasa sanifu ni lipi? Nafikiri itakuwa ni matatizo. Au nampa njia 6, 7 za kuliandika neno, usanifu wake uko wapi? Kwa hayo yote ilikuwa ni katika kusahihisha. La pili ambalo ni kubwa zaidi ni maneno ambayo yamejitokeza tangu mwaka 1981 mpaka sasa, yamejitokeza katika lugha ya Kiswahili lakini hayamo. Kuna mengine ambayo yalikuwa yalistahili yawemo, hayakuwemo, lakini kuna mengine ambayo pia yamejitokeza. Kwa yote hayo yamekusanywa na sasa hivi tunayo orodha kubwa tu, nadhani ya maneno kama 5,000. Sasa hii asubuhi nilikuwa ninaangalia kazi fulani ambayo imekusanywa na wanafunzi ambao tumewapa watafutie maneno kutoka kwenye vitabu na kutoka kwenye kamusi nyingine na kutoka kwenye magazeti. Wamefikisha maneno 4315, lakini hii ni sehemu ya kazi tu, lakini kuna kazi nyingine ambazo zilikuwa zimeshafanywa za maneno kutoka Kenya, maneno kutoka kwenye magazeti hapa hapa Tanzania pia. Kwa hiyo tutakuwa na orodha ambayo ni kubwa zaidi. Hii orodha tutaipitia, tutafanya uteuzi wa maneno ambayo hasa yanafaa na ni sanifu ya kuingizwa kwenye kamusi. Tutayapa fasili zake za maana, tutafanyia jopo, halafu tutakuwa tumeingiza. Sasa katika kazi hizo mbili, hii kazi ya kwanza ya kupitia tu vitomeo ambavyo vimo humu ndani na kuvisahisha kama nilikuwa nimeeleza mwanzo, japo kwa ufupi, tumeimaliza. Tangu Agosti 2 tumemaliza kazi hii. Kulikuwa na jopo la wanajopo wa umu wa sehemu ya kamusi, lakini baadaye tumeona tunazidi kuchelewa, tumeomba wenzetu kutoka sehemu nyingine, tumeimaliza kazi hii tangu Agosti 2. Sasa hivi tunaandaa warsha ya pili ya kudurusu kamusi ya Kiswahili sanifu ambayo tutafanyika tarehe 20 mwezi huu Arusha, ambao tutaelekea mpaka tarehe 25 kuangalia vipengele vingine ambavyo hatukuviangalia kule Kibaha. Tukirudi kutoka Arusha, kazi iliyobaki ni ile hatua ya pili sasa ya kuangalia maneno mapya ambayo tumeyakusanya katika kutoka vyanzo mbalimbali, kuweza kufanya uteuzi, kuweza kutoa fasili zake, kufanya jopo la kuthibitisha, na baadaye kuyaingiza katika kamusi yetu. Labda wengine nitakuwa nimewakanganya kidogo kwa sababu hizo ndio hatua ambazo tunazipitia. Tunapokuwa na maneno, tunazo orodha ya maneno, huwa tunapeana kazi wana sehemu, kama tuko watano au sita, basi mtu anapewa maneno kiasi kadhaa akayaangalie, akatafutie fasili zake, unaona, na kama kuna visawe vyake avitafutie, mifano ya matumizi, aweke kila kitu, kategoria kama ni kitenzi au nini, kila kitu aweke yeye mwenyewe binafsi kwenye ofisi yake. Baada ya pale, karatasi zile zinachukuliwa sasa, zinasambazwa katika kila mwanasehemu, ajaribu kuangalia mwenzake amefanya nini na anaweka notisi zake. Kasema vile, lakini mimi naona ingekuwa ni hivi. Kasema hivi, lakini mimi naona ingekuwa ni hivi. Baada ya hatua hiyo, tunakuwa na hatua ya jopo, tunakutana pamoja, tunasema haya, sasa hivi tunaangalia karatasi ya Dr. Kiano mwenye neno, ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza kuna neno fulani, mimi naona ingekuwa ni hivi, au fasili ile aliyoitoa ingerekebishwa ingekuwa hivi. Kwa hiyo ndio tunasema jopo la kuthibitisha zile fasili zilizotolewa. Lakini kuna maana nyingine ya tatu au ya nne hakuiona, tunaingiza na tunifanyia usanifu pale, tunaiweka. Baada ya kufanya hilo jopo, ndio tunapeleka sasa kwa makarani wetu kwenye kompyuta, wanaingiza kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kazi ambayo tutaifanya. Tunatarajia pengine ikifika Disemba kazi hiyo itakuwa imekwisha. Sasa pamoja na shughuli hizi za utungaji wa kamusi katika sehemu hii ya kwetu, tumeonelea kwamba tuna matatizo ya nadharia hazipo, na kama unavyojua Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanafuatana na lugha ya Kibantu, lakini kwenye nadharia za wenzetu ambazo wameangalia lugha zingine, kwa mfano za Kiingereza na nini, hazipo. Kwa hizo ni vitu ambavyo tunavikuta wakati tunafanya hii kazi. Kwa hiyo mkakati mmoja ambao tumeuweka sasa hivi ni kwamba sisi tumeanzisha hii kazi na sisi ndio tunapata uzoefu ndani ya kazi hii, na kila siku tunasema hili iwe hivi, hiki kiwe hivi, lakini vitu hivi mbona viko kichwani kwetu tu, haviko kwa mahali pengine. Kwa hiyo kuna mkakati sasa hivi wa kuhakikisha kwamba uzoefu wote huu ambao tunaupata wakati tunatunga kamusi hizi, basi tuweke katika maandishi, iwe ndio msingi wa nadharia ya utungaji wa kamusi za Kiswahili na za Kibantu, kwa maana kwamba zitakapokuwa ni nadharia za Kiswahili vile vile zitasaidia lugha zingine za Kibantu, kwa sababu karibuni lugha hizi zinalingana. Kwa hiyo kwa kwanza kabisa tumeamua kwamba tuwe na series za makala mbalimbali ambazo zitakuwa zinaziba huo ufa ambao upo wa nadharia za utungaji wa kamusi. Kwa hiyo kwa kuanzia tumeanzia na makala zile za Kibaha ambazo tulifanya warsha yake mwaka 93. Kwa hiyo mwaka huu, mwezi huu uliopita, tumeshatoa vitabu viwili, unaona, kwa ajili ya nadharia hizo. Vimeweza kufanyiwa uhariri na vimetoka. Kitabu cha kwanza kinaitwa ni Misingi ya Utungaji wa Kamusi. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kimetokana na warsha hiyo hiyo ya Kibaha na tunakiita ni Misingi ya Utungaji wa Kamusi. Tumechagua makala zile tu ambazo zimezingatia misingi ya utungaji wa kamusi ndio tumeziingiza huko, na ndio kimeanzisha leksikografia moja. Kitabu cha pili kinaitwa Dhima ya Kamusi katika Usanifishaji wa Lugha. Kwa hiyo humu ni makala tu ambazo kwa kweli zilikuwa zinazingatia usanifishaji wa lugha, hata yale ambayo nilikuwa nimezungumzia. Kwa mfano tunasema kwamba kamusi iwe ni kielelezo cha usanifu. Mbona kuna hili? Mbona usanifu haupo? Mbona kuna maneno mengine yameshasanifishwa sasa hivi mnaturudisha nyuma tena? Kwa hiyo makala kama hizo zote zimo humu. Na zingine ambazo kwa kweli zimetuelekeza katika kufanya kamusi hii iwe ni sanifu tumeingiza kwenye kitabu hiki. Na hiki kimehaririwa na mimi mwenyewe JG Kiango, na hiki kimehaririwa na JS Mdee. Kwa hela ya Kitanzania hiki ni shilingi 2000, na kwa hela ya Kitanzania hiki ni shilingi 2000. Kwa dola nadhani mnaweza kwa sababu dola sasa hivi ni shilingi 620 kwa dola moja. Sasa basi hiki ni leksikografia mbili. Tumeanzisha hizo series. Sasa hivi tunakwenda Arusha. Wiki hii Jumapili tunakwenda Arusha. Tukirudi Arusha tutakuwa na makala 24. Tukirudi Arusha itatusaidia kupata vitabu vingine viwili. Kwa hiyo ikifika Disemba tutakuwa na vitabu vingine viwili. Leksikografia namba 3 jina lake silifahamu sasa hivi, na leksikografia namba 4 ambayo jina lake siwezi kulitaja sasa hivi. Kwa hiyo tumeanzisha hizo series. Halafu mkakati mwingine ambao tumeweka katika sehemu yetu ni kwamba pamoja na kazi hizi ambazo ni ngumu, kila siku tuko, hakuna siku ambayo hatuna kazi, lakini itabidi tuwe tunatafuta nafasi ya kuandika makala ambazo zimetokana na uzoefu wetu wa kutengeneza kamusi hizi, ama iwe ni hii tunaodurusu sasa hivi au hizo nyingine ambazo tutakao tumezifikiria. Kwa hiyo makala hizo ambazo ni 24 ambazo tunazipata kutoka Arusha zitajenga tena. Samahani, nafikiri nimeingiliana tena. Nilikuwa nazungumzia mkakati mwingine baada ya Arusha. Ni kwamba kwa kila mwanasehemu itabidi aandae makala fulani kadhaa za chini kabisa mbili. Sasa makala hizo itakuwa tunazihariri tena, zinapitia wataalamu mbalimbali, zinasahihishwa, zitoe tena series nyingine. Kwa tuna imani kwamba baada ya series hizi ambazo zitatokana na makala za Arusha 3 na 4, tutakuwa na ya 5 pengine mwanzoni mwa mwaka ujao, ambayo itatokana na makala ambazo tulikuwa tumeshazianza hata kuziandika hivyo hivyo, ambazo ni kutokana na uzoefu ambao uko katika kazi zetu hizi za utungaji wa kamusi. Kwa hiyo hayo ndio kwa ufupi tu kuhusiana tu na mradi huu mmoja sasa hivi wa utungaji wa kamusi na hususan kudurusu kamusi hii ya Kiswahili ya Kiswahili. Ziko kazi nyingine ambazo tunazifanya. Labda mwingine mtu angependa kujua mna kamusi gani nyingine, kamusi pengine za kitaalamu za biolojia, kemia, fizikia na nini. Zote hizo zilikuwa chini ya sehemu hii, lakini baada ya kuona kwamba sehemu hii imelemewa sana na mzigo, mradi huu sasa hivi unafanywa na sehemu nyingine ambayo tunaita ni sehemu ya ya istilahi na tafsiri. Kwa wao ndio ambao wana hilo jukumu la kutunga kamusi za fani maalum kama hizo nilizozitaja. Na sasa hivi nadhani wanao miswada kama mitatu au minne hivi. Japokuwa hapo awali wameshatoa tayari kamusi ndogo ya fizikia, ya biolojia na kamusi ndogo ya isimu wameshatoa, ni kiasi cha kuendeleza kuzipanua. Na sasa hivi nafikiri wana miradi ya kamusi nyingine tatu. Sisi katika sehemu yetu ya kamusi hii ya kawaida, kitu ambacho tumekigundua ambacho kimelemea sana humu, japokuwa sio chetu sana, lakini itabidi tukifanye sisi, tumekuta kwamba kuna msamiati wa miti, ndege, wanyama, wadudu na vitu kama hivyo humo humu ndani. Sasa tunajiuliza, msamiati kama huu utaingia kwa kiasi gani katika lugha, katika kamusi ya kawaida? Ile ilikuwa ni swali ambalo tulikuwa tunajiuliza. Mwaka jana na mwaka huu tumefanya utafiti wa ndani kusahihisha yale yaliyoingizwa humu, kwa sababu mengi yaliyoingizwa humu ni yale ya aina ya ndege, aina ya nyama, ya mnyama, aina ya samaki. Kwa hiyo ilibidi tufanye utafiti kidogo kuweza kusahihisha. Sasa tulipokuwa tunafanya utafiti huo, bado tukawa tunajiuliza kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yameachwa. Kwa mfano ndege wamechukua ni kwa mfano samaki. Samaki wengi waliomo humu ni samaki wa pwani tu, wa baharini. Lakini kuna samaki wengi wa mito, maziwa hawamo katika kamusi yetu. Sasa tukitaka kuingiza msamiati huo ndani, tunaona kwamba ni matatizo kidogo. Kwa hiyo tumefikiria tujaribu kutunga kamusi nyingine ndogo ndogo ambazo zitakuwa na kamusi ya wanyama, kamusi ya ndege, kamusi ya samaki na kamusi za aina hiyo. Huku humu ndani tubakize labda msamiati mchache tu ambao ni muhimu, lakini kwenda kwa undani zaidi na miti mingine ambayo sio muhimu lakini ni muhimu kwa taifa kwamba lazima iwe imerekodiwa, hiyo tuweke katika kamusi nyingine ndogo. Tumeanza kazi hiyo na wakati huu ni wakati wa likizo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa tumeajiri wanafunzi watatu wanatafuta orodha ya huo msamiati. Tunajua kwamba hawatamaliza, lakini tumeona kwa sababu sasa hivi sisi tumebanwa na kazi nyingi, watusaidie kutafuta hiyo orodha. Wanakwenda maktabani, wanaangalia vitabu, wanaangalia na kamusi nyingine, wanatupatia ile orodha, alafu baadaye na sisi tutaweza kuishughulikia. Ni kazi ngumu kidogo, itatubidi tuende uwandani tukawaulize wataalamu, wazee wanaowafahamu ndege, wazee wanaofahamu samaki, watupatie maelezo. Japokuwa utafiti wetu wa mwaka jana na mwaka huu unaonyesha kwamba si kwa sababu unajua lugha maana yake unaweza ukatoa maelezo. Sasa hivi hata mtu mmoja akikwambia hebu shati ni nini, toa maelezo ya shati, nadhani kuna wengine watakwama kueleza shati ni nini. Au hata hiyo kalamu yako uliyoshika sasa hivi hapo, kalamu ni nini? Toa description ya kalamu, ni tabu. Kwa hiyo tumepata matatizo ya wazee, unakwenda unamwambia kule chafi, samaki chafi, mtolee maelezo, anakwama. Maelezo ambayo ni bainifu, ambayo atakusaidia kumbainisha chafi na samaki wengine. Kwa hiyo hayo kuna matatizo ya namna hiyo. Au kuna miti mbalimbali, msonobari ni nini? Au nyati ni mnyama gani? Hebu toa maelezo ya nyati ili tuingize kwenye kamusi, msomaji aweze angalau kupata picha ya nyati ni nini. Kwa kweli ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo lakini kutokana na utafiti wetu ambao tumeufanya mwezi wa 5 na 6 mwaka huu, tulikwenda Morogoro, tumekutana zaidi na wataalamu. Kule tumegundua kwamba kwa Afrika Mashariki, kwa mfano Kenya na Tanzania, kazi kubwa imeshafanywa. Kuna orodha kubwa sana ya miti, wanyama, ndege ambayo imeshafanywa tangu zamani, tena ya kina. Ndege amechukuliwa, utaambiwa rangi zake zote, kama na michirizi utaambiwa ni michirizi gani, kama ana mchanganyiko wa rangi utaambiwa ni mchanganyiko gani. Unaona, kama ana vitu mbalimbali ambavyo ni bainifu viko kwa undani.
Isipokuwa tumegundua kwamba matatizo ya kutumia vyanzo hivyo ni kama huna maneno ya kisayansi ama botanical names or scientific names. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuwa na kupata maneno hayo, utakuwa na uwezo wa kutumia vyanzo vyao, kwa mfano vitabu vyao na nini, na hivyo kazi yetu inaweza ikawa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa mfano kwa wanafunzi wanaotufanyia hiyo kazi sasa hivi, wakipata mahali hiyo fursa ya mtu ametaja na botanical name au scientific name, atuandikie, kwa sababu tunaweza tukarudi kwenye kamusi au tunaweza kurudi kwenye vitabu vya wataalamu. Kwa mfano sasa hivi nina hiki kitabu ambacho kimetungwa na wataalamu wa miti, kinaitwa Useful Trees and Shrubs for Tanzania. Hiki ni kitabu ambacho kina maelezo ya kina sana kwa miti mingi, lakini ili uweze kukitumia unahitaji vile vile ujue botanical names. Kwa hiyo ukilijua, kwa mfano tuchukua mmoja hapa, Acacia albida, maelezo kama haya yote mengi tu hapa na kueleza majina yake ni yapi kwa lugha mbalimbali, anakueleza unapatikana wapi, matumizi yake na maelezo kuhusu umbo lake au majani na nini na kila kitu na jinsi inavyoweza kufanya mti huu uendelezwe zaidi. Kwa hiyo kuna maelezo mengi, sisi hatuhitaji yote haya, lakini sources kama hizi tunaweza tukazitumia, lakini jinsi ili uweze kuzitumia tunahitajia kwa kweli uwe na hizo botanical names. Kuna vitabu vingine kwa mfano Birds of Africa, navyo kwa undani vimechambua ndege wengi tu ambao tunao. Kwa hiyo kama tutapata matatizo hili, na nimezungumza ili kujibu ile tatizo ambalo nimewaambia kwamba unakwenda kwa mtu, kwa mzee amekaa siku nyingi nyumbani kijijini, lakini hawezi kukupa maelezo ya ndege fulani ambayo iko pale kwake. Kwa hiyo ili kuondoa tatizo hilo, tumeona kwamba tutakuwa tunaongezea au tunaziba hilo pengo kwa kutumia sources za wataalamu kama hizi ambazo nimewatajia. Kwa hiyo kutokana na hilo, huo ni mradi ambao tuko hapo. Kuna miradi mingine ambayo ipo, kwa mfano sasa hivi pia tunaandaa kamusi ya Kiswahili Kijapani, kamusi ndogo. Lakini pia ni katika kupanua mawanda yetu. Ni kamradi kadogo sana, lakini ni kuonyesha kwamba tuna uwezo. Sasa hivi mtu asije akadhania kwamba ni kamusi ya Kiswahili Kiswahili tu au nini, hapana. Na jinsi tunavyozidi kukua ndivyo jinsi ambavyo tunapata wataalamu wengi, na ndio jinsi ambavyo tunaweza kuajiri wataalamu mbalimbali ambao watatusaidia tuweze kutunga kamusi mbalimbali. Kwa hiyo nadhani nikomeshee hapo kwa maelezo yangu haya mafupi. Tunayo mengi ya kufanya, tunaofanya katika sehemu yetu, lakini nadhani haya yatakuwa yamewasaidia na yamewapa picha kidogo ya shughuli ambazo tunazifanya. Sehemu yangu sasa hivi ina watu wachache, wengi wako masomoni, lakini kwa kawaida huwa tunakuwa watu kama 6 7. Lakini sasa hivi niko mimi, kuna Dr. Mdee ambaye alisomea Ujerumani, yeye amezama sana kwenye kamusi hii, kwa hiyo tuna mtaalamu wetu huyo. Tuna Dr. Chua amerudi sasa hivi kutoka Poland, anatusaidia. Sasa hivi tuna mwingine anaitwa Bwenge, huyu anakwenda Virginia kusoma PhD yake tena vizuri, kwa sababu atasoma anthropological linguistics ambayo tunahitaji sana kwenye shughuli zetu za kamusi. Kwa hiyo mtaalamu huyo akija naye anaweza kusaidia. Mwingine anaitwa Chiduo, yuko Columbia University New York, alichukua nafasi yangu, kwa hiyo naye akirudi ni mtu wetu wa sehemu. Na wengine ndio hao ambao tumewaruhusu waingie kwenye sehemu ya istilahi na tafsiri. Kwa hiyo nawaombeni sana na nawashukuru sana ninyi ambao mko hapo mnanisikiliza. Najua ni wapenzi sana wa Kiswahili. Nilikuwa Marekani, nilivutiwa sana na jinsi ambavyo Marekani inakithamini Kiswahili na inakiendeleza. Na shukrani nyingi za dhati hasa kwa John Mtembei ambaye kwa kweli amekuwa karibu yetu sana na hasa na taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili. Mimi kwa kuwepo hapa ameshatutembelea karibuni mara tatu, japokuwa kulikuwa kuna wakati mwingine nilikuwa sipo. Kwa hiyo ina maana kwamba ameshatembelea sana taasisi yetu, Na tunashukuru kwamba tunaye mtu kama huyu ambaye tunawasiliana naye mara kwa mara. Kwa hiyo kwa siku za usoni tunawakaribisha sana mtutembelee Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili saa yoyote mtakapokuwa mmepata fursa ya kuja kwetu, na sisi tukija kwenu tutaweza kutumia nafasi zenu hasa hizo za workshops au pengine groups fulani fulani ambazo mnaziunda huko kwenu Marekani ili tuweze kusaidiana katika kukiendeleza Kiswahili. Kwa hiyo asanteni sana na salamu nyingi kutoka Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili. Kwaheri.
Asante.